Napenda kukuhusieni na sitoacha kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sisi ni wanadamu, au kwa Kiswahili chengine sisi ni watu. Maisha haya tuliyokuwa nayo ama dunia hii tuliyokuwa nayo tunayoishi, ukibeba dhamana ya kuwa wewe ni mwanadamu, basi umebeba jambo zito kubwa tena la ajabu sana, jambo ambalo milima majabali ilipewa lakini ilikataa. Mwanadamu tukalibeba jambo hilo. Ukishakuwa mwanadamu tu katika maisha haya, basi jitambue kuna vitu viwili, kimoja unakitafuta kupitia kwenye kituo hiki cha dunia ulicho sasa. Aidha kupitia dunia hii utatafuta pepo, aidha kupitia katika dunia hii utatafuta moto. Na kwa masikitiko makubwa sana, vitu viwili hivi ambavyo kimoja tunakitafuta kimekuwa rahisi sana na kimoja kimekuwa ghali sana. Moto ni mwepesi sana kuupata, kwa sababu moto umeumbwa katika mambo ambayo yanafurahisha furahisha, na pepo ni ngumu sana kuipata, kwa sababu pepo imeumbwa katika mambo ambayo yanachukiza chukiza kwa mwanadamu. Kutafuta pepo, unajua kabisa hutuba ni moja katika nguzo za swala ya Ijumaa, lakini kwa sababu imekuwa ghali sana, mtu yuko tayari kupoteza kipande cha hutuba aingie wakati watu wanakimu swala. Yaani yuko tayari kujipunja kwamba mimi siwezi kuwahi hutuba msikitini kwa sababu nina mambo yangu, ninachojali ni mimi kad qamati swalatu, nitaingia pale nitaswali kwa dakika moja, zile rakaa zangu mbili na salamu mkono wa kulia wa kushoto, nitafanya safari kwenda katika biashara zangu. Hutuba yenyewe inampita zile nguzo za Ijumaa, hana mpango nazo. Lakini moto umeumbwa katika mambo ambayo yana furaha ndani yake kwa binadamu: kuiba, kuzini, kuacha kuswali, kufanya matendo mabaya, kudhulumu watu, kufanya kile unachojisikia ambacho Mungu hataki, wewe ndo unakitaka. Itafika mahala wakati tunasimamishwa katika uwanja wa hukumu siku ya Kiyama, na uwanja wote tutasimamishwa, hakuna atakayesema mimi sitosimama, sote tutasimama. Alafu wako watu watakaoukataa ubinadamu wao, wako watu watakaochukia kwa nini wameumbwa kuwa wanadamu katika dunia. Wakati hukumu zitakapotolewa, na ndipo akili yake na mtazamo wake atakapowaona wanyama ambao wamefanyiana labda vitu vibaya, baada ya kuhukumiana, Mungu anawageuza kuwa mchanga kwa kitendo kile Atafikiria na kuwaza, alafu akili yake itampa, ya Rabbi, bora duniani ungeniumba mimi kuwa mnyama. Kwa nini? Yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yada, siku ambayo mwanadamu atayatazama yale ambayo aliyoyatanguliza, kisha yakathibitika kwamba haya mambo yanamfanya aende motoni, hawezi kwenda peponi kwa mambo haya. Wayaqulu alkafiru, na atasema yule kafiri ambaye duniani aliishi kwa misingi anayoitaka yeye, hakuishi duniani kwa misingi anayotaka Mola wake. Ya laitani kuntu turaba, iweje leo natamani mimi, ningefurahi mimi, ningeridhia mimi, Mungu angeniumba kuwa mnyama, leo nikageuzwa kuwa mchanga. Mnyama ambaye hana akili, mnyama ambaye anaweza kufanya jimai pale mbele, na sisi tuko katika msiba na tusikubwa katika dunia kumtukana mtu kumwambia akili zako kama mnyama. Wapo watu watatamani bora duniani wangeumbwa kuwa wanyama. Ndugu yangu Muislamu, nataka nikwambie kabisa, maisha haya tuliyokuwa nayo katika dunia yetu, ambayo mimi na wewe tunapumua sasa, tunajisikia kwa pumzi ambayo Mungu katupa, tunafanya vile ambavyo Mungu havitaki, tunaacha kufanya vile ambavyo Mungu anavitaka, tunajimwambafai katika dunia, tunajisikia katika dunia, tunalinga katika dunia. Unless kwamba tuna pesa, tunaweza kufanya chochote, tunaweza kununua chochote, tunaweza kula chochote, tunajiona sisi tumefika katika maisha ya dunia hii. Kaka, malengo ya dunia sio hayo. Fungua akili yako. Hayo sio malengo ya wewe kuja katika dunia, usijidanganye. Unajua, unapoamua kusoma historia ya mwanadamu wakati anatengenezwa katika tumbo la mama yake, utaona kuna vitu vimepita vingi sana. Ukianza kuchukua ile historia, wakati baba na mama wanapokutana katika lile tendo la jimai, baba akakohoa mkohoo mmoja, ambapo kitaalamu wanasema zinatoka mamilioni ya nutfa, zinatoka mamilioni ya nutfa ambazo zinakwenda katika fallopian tube. Unaweza ukajiuliza swali hapa, mababa wangapi na mamama wangapi wakati wanafanya hiki kitendo cha starehe cha kutafuta mtoto ambaye ndiyo mimi au wewe tupo katika dunia, huwa wanatumia salama kondomu, mke wake asishike ujauzito. Mimi na wewe, Mungu kamshika mkono babangu na babako, mamangu na mamako, hajatumia chochote. Muujiza wa kwanza huo, kwanza sikiliza. Lakini kina mama wangapi ambao wakishaona sasa wamebeba ujauzito kwa namna yoyote ile, wanakwenda hospitalini sasa, wanachoma sindano ama wanakunywa vidonge, mimba inaharibika, inatoka, kitoto hakiji katika maisha ya dunia. Jiulize wewe, Mungu kamshika mkono mama yangu na mama yako, hakuchoma sindano wala hakunywa kidonge. Kina mama wangapi Wakati wamejifungua watoto wao, mtu anamchukua mtoto wake anamtumbukiza katika shimo la choo, ama anachukua mtoto wake anamtia katika mfuko, alafu anakwenda katika mtaro wa maji machafu anakitupa kile kitoto, au anakwenda porini anakitupa, au anakwenda jalalani anakitupa. Kitoto kinakaa dakika 45, lisali moja, lisali moja na nusu, siku nyingine masaa mawili, kinaondoka katika maisha ya dunia. Wewe je? Kwa nini mama yako asikufanyie hivyo? Mungu alimshika mkono mama yangu na mama yako akamzuia. Hakututupa katika shimo la choo, wala hakututia katika mfuko akatutupa jalalani. Anataka nini? Hii yote anayetufanyia nini? Ana jambo anataka tukabidhi la kumtangazia dini, la kumfanyia ibada. Lakini wataalamu wanasema zile mbegu zinapofanikiwa kuingia zote, lakini zinapigwa kura, unafanyika uchaguzi. Katika mbegu milioni 400 inaingia moja, watu milioni 400. Kwa nini uchaguzi udondokee kwako wewe ndio uje duniani? Kwa nini asije mwingine? Ni kitu cha kujiuliza mwanadamu. Milioni 400, 300 zinapigiwa kura, zipi ziende, zipi zisiende, yupi aje duniani, zipi zisije duniani. Yako wewe na ya kwangu mimi ndo zinapita. Wewe nenda, tumekuchagua. Alafu unakuja duniani unafanya kile unachokitaka wewe. Unamuona Mungu hajanifanyia chochote. Alafu unakuja duniani unajimwamba fai. Alafu unakuja duniani eti unajiona. Unakuja duniani eti unajisikia. Zingatia. Tia akilini. Sasa yote Mungu anayafanya haya, anakuleta katika dunia kwa lengo. Lengo nini? Uje kufanya ibada. Anasema katika 51 56 Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba jinsia ya kijini wala jinsia ya kibinadamu ila kufanya ibada, sio kutafuta hela. Blaza, ndio kutafuta hela duniani. Ndio maana ukimsoma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad aliondoka maskini katika dunia. Nani na mtume? Wewe na mtume, nani alistahili kukusanya mihela? Nani alistahili kumiliki migari? Nani alistahili kuwa na maisha mazuri? Nani? Mtu ambaye akinyanyua dua kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anamuitikia. Fika mahala mtume analala katika kitanda, kaweka tu majani, mpaka Umar bin Khattab anakuja analia, anamwambia ya Rasulullah, niamrishe mimi basi nikutengenezee kitanda cha juu juu. Anamwambia dunia, dunia, dunia hiyo. Unaletwa katika dunia, lakini cha ajabu na masikitiko makubwa ambayo kwetu tumejisahau kwayo. Tazama wakati zile 43 zinazokusanywa katika tumbo la mama yako. Maneno haya Mtume kayazungumza mwaka 611 AD, karne ya 7, wanaita that period, kipindi cha giza. Hakuna chochote cha maendeleo kilichovumbuliwa. Mtume anasema maneno haya kwamba Mungu katika Qur'ani anasema anamkusanya mwanadamu katika tumbo la mama yake katika tabaka tatu. Mtume anazungumzia tabaka tatu, karne ya 7, hakuna wanasayansi hawamuelewi Bwana Mtume Muhammad anasema nini. Wanabaki asatirul awwalin, maneno ya watu wa kale. Iktatabaha, yameandikwa, fahiya tumla, na yanasomwa, alaihi, kwake Muhammad, bukuratan wa aswila, asubuhi na jioni, msimsikilize. Akawaambia tena unakusanywa kwa 43.
40 ya kwanza unakuwa pande la damu, 40 ya pili unakuwa pande la nyama, 40 ya tatu unatiwa sura, unatiwa mifupa, unaanza kupuliziwa roho. Mwanadamu anakamilika katika tumbo la mama yake akiwa amepuliziwa roho siku 120, masaa 2881, dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,368,000. Matabaka matatu, watoto wa shule mnaelewa vile viza vitatu: Octodam, Mesodam, Indodam. Wanangu, mtakuwa mnaelewa vizuri yaliyotumika matabaka yale kumuumba mwanadamu. Mtume kataja karne ya 7, karne ya 19, wanasayansi wanasema ndiyo haya. Hapo ndipo kwenye mkataba. Mkataba unaingia, sio unaingia na mfanyakazi wako, no. Kama wewe umezoea kuwapa mkataba wafanyakazi wako, na wewe umepewa mkataba na Mola wako aliyekuleta katika dunia. Upi huo mkataba? Umeandikwa nini? Unahisi nini? Tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie tukumbuke tupo duniani kwa ajili ya nini. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawli yahtadi almuhtadun. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'in billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim. Wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'ati. Wapenzi wa Islam, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu, narudia tena, yasikuhadae maisha ya duniani haya hata siku moja ukamsahau Mola wako. Mkataba unaopewa sasa, malaika anakufuata akiwa amekamilika, alafu kwa ufundi mkubwa anakuita kwa jina, jina ambalo baba na mama yako hawajajadiliana wewe wakuite nani, kwa sababu hujazaliwa. Ya Sami Rabbika, nimewakilishwa kutoka kwa Mola wako. Anasemaje Mola wangu? Anataka akupeleke Dar es Salaam Tanzania. Kuna nini? Ukafanya ibada. Nimekubali. Je, unataka kukaa miaka mingapi duniani ya kufanya ibada? Unafikiria Mungu nipe miaka 60. Unaulizwa, inakutosha miaka 60? Nitaifanya ibada vizuri sana kwa miaka 60. Dondoka saini. Unadondoka saini. Uthman bin Khamis amekaa duniani, ataishi kwa miaka 60 na atafanya ibada ya Mungu. Ndiyo makubaliano ya mkataba. Mpo mlioandikisha miaka 60, mpo mlioandikisha miaka 50, mpo mlioandikisha miaka 40, mpo mlioandikisha miaka 70. Mtume anasema 60 na 70 ndio umri wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapo watu katika sisi inawezekana ndio hutuba ya mwisho tunasikiliza, na saa 10 tukawa tunaswaliwa swalatul janaza kwenda makaburini kujibu tulichokifanya duniani nini. Juzi hapa Sheikh Muhammad Idi katutoka. Wanasimulia katoka ofisini kwake, gari kaendesha mwenyewe mpaka nyumbani kwake, anashuka na kifuko chake pale pale anapatwa na maradhi aliyoachana nao saa 6 ya usiku. Wakipigiwa simu asubuhi, Sheikh Muhammad hayupo, hawakubaliani na hilo. Mimi ninasema naweza nikashuka hapa, imamu wangu kesho au saa 10 akasema jamani, msiba wa Sheikh Shafi yule aliyetoa hutuba. Wakati mimi najitengenezea hivyo, basi jitengenezee na wewe kwamba tutapewa habari haupo katika swala ya saa 10. Mkataba ulioingia ndio unaokufunga kuja katika dunia, ndio miaka yako ya kuishi.
Lakini Mungu anakupeleka duniani alafu anakuvunja vunja. Anakupa swala. Anakwambia hii ndio itakayokuongoza. Lakini ndani ya swala kuna kipengele cha kusujudu. Sikuumbi aliyakuwa umekakamaa, nitakuumba mwili wako utakuwa unakunjika kunjika. Ndio Mungu akauvunja mwili wako. Ukitaka rukuu utakwenda, itidali utarudi, sijida utakwenda. Yaani mwili kila unavyoufanya Mungu anauvunja vunja mwili wako usipate hoja. Utakwenda msikitini kuswali wewe, lakini sikuumbi kama gari ama bodaboda ama bajaji sharti utiwe petroli na dizeli. Hapana, huenda utapata hoja kwa pesa kwamba nilishindwa Mtambani kwenda kuswali kwa sababu sikuwa na pesa ya kununua petroli ili kuendea. Mungu akasema nitakuumbia petroli ya ajabu inaitwa damu. Damu itakuwa inachafuka na inasafika, inachafuka na inasafika. Hakuna kiwanda duniani cha kutengeneza damu, hakuna kiwanda iko. Damu Mungu katengeneza mwenyewe special katika mwili wako, hataki hoja ya kuacha kuswali. Umeletwa katika dunia, unaanza kufanya ibada katika dunia, lakini mwisho wa siku unaiacha dunia, unarudi kule ulipotoka. Mimi nikupeni mfano mdogo sana, kalale nao. Umepaki V8 pale nje la milioni 400, alafu umepiga tinted. Kwa nini imamu ana tabia kuombaomba akiona mtu ana gari zuri? Sasa kumkopesha imamu, nitapiga tinted asijui niliyoko nayo. Unajikomesha mwenyewe. Tumeswali, umeswali mlangoni kule, na kila time hutuba unatazama wewe na saa yako, afu unamtazama khatibu. Tumemaliza, umepanda gari huyo unaondoka. Alasiri ukatujia hapa na Crown namba E nyeusi, new model, kama ndege. Ukaswali pale ukaondoka. Ukasema wale nataka nikawaonyeshe mimi nani. Magharibi ukatujia na Alphard namba E nyeusi, ukaswali pale ukaondoka. Swala ya Isha ukasema acha niende na gari inayofanana nao, ukatujia na Noah lakini namba E nyeusi. Tumemaliza kuswali, umechukua familia yako Mnazi Mmoja, sijui ndo Coco Beach, sijui wapi huko mwenyewe ukaenda ukazurura na familia yako mkala mnavyovijua, alafu ukarudi kulala. Nataka nikuulize swali. Kule kubadilisha badilisha magari unaongezeka nini? Uislamu nini unaongezeka? Pesa, umri, kitu gani unaongezeka? Asubuhi ili mchana ili nini unaongezeka? Unachukua V8 yako unaenda Tanga, na mimi napanda Simba mtoto naenda Tanga. Kufika ni kule kule, wewe utafika na mimi nitafika. Sizungumzii issue ya starehe, nazungumzia issue ya kufika. Wewe utafika na mimi nitafika. Sawa sawa, ukila biriani na nyama ya ngamia na mimi mdengereko nikapiga ugali wangu na mlenda na tembele, kushiba ni kule kule. Ukiyajua hayo, wa malhayatu dunia illa matau, dunia si chochote, ni starehe za udanganyifu, hazina maana, zisikudanganyeni. Ukifeli katika maisha ya dunia kutafuta pepo, narudia kwa kumalizia, ukifeli katika maisha ya dunia kutafuta pepo, hakuna best loser baada ya kufa. Ukiondoka hii dunia, hii dunia hii, hapa mlipo hapa, Waislamu hapa mlipo hapa, mngekuwa tunajua thamani ya hapa tulipo, mngeniambia Sheikh Shafi nenda mpaka saa 8. Hapa mngejua thamani yake. Na ukifa hali ya kuwa hujatafuta pepo, hakuna. Mimi kweli shekhe, umeondoka duniani haujatafuta pepo, hakuna. Shika mfano huu kalale nao. Umesajili laini ya simu wewe, Halotel, Tigo, Zantel, Voda, lakini toka usajili wewe Hupigi, hupigiwi, hutumi pesa, umekaa tu na laini yako, umekaa tu. Baada ya miezi mitatu inafungiwa. Mwezi wa tatu imamu anakukumbuka, rafiki yangu, ngoja nimtumie pesa. Kila akituma anaambiwa hiyo namba unayojaribu kutuma pesa imefungiwa, manake pesa haingii. Brother, Uislamu ndo laini yako. Lakini wewe toka usajili laini yako ya Uislamu, hupigi, huswali, hutumi pesa, hutoi sadaka, umekaa tu na laini yako mpaka unakufa. Watu wanachukua juzu wasome khitma, jaribu thawabu mpelekee mtu fulani, kauli wanaambiwa hiyo laini mnayojaribu kutuma thawabu imezuiliwa hiyo. Kwa nini? Haikuwa active duniani ili iendelee kufanya kazi. Unafeli nini mwanadamu? Chana na dunia wewe. Msome Bwana Mtume Muhammad kwa kumalizia. Jalasa ala ashabi, alikaa na maswahaba zake. Alipokaa akaja mtu akamwambia, ishtadda alayya juu ya Muhammad ya Rasulullah, njaa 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 njaa. Mtume akamwambia sahaba, mpeleke nyumbani kwangu huyu, mwambie Bi Aisha ampe chochote. Sahaba anamchukua mgeni mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad. Yule mgeni yeye ndo anawahi kutangulia, anaona mbona ananichelewesha. Mpaka nyumbani kwa Bi Aisha wanagonga mlango. Bi Aisha anaitikia, anamwambia mna jambo gani? Mbia mgeni wa Mtume huyu, kuna chochote ndani apewe. Dakika 5 Bi Aisha analia. Naulizwa nini? Mbia nendeni kamuelezeni Bwana Mtume Muhammad, ma indana shay'an illa ma'un, ndani ya nyumba ya Mtume hakuna chochote zaidi ya maji ya kunywa. Hata mimi na yeye leo tunakunywa maji ndo tunalala, hatuna kitu. Sahaba anamwambia ya Rasulullah, kwako na wewe hakuna kitu. Anaambia nina nyumba nyingi, sio nyumba moja, tembelea nyumba zote nikufundishe. Basi kila nyumba ya Mtume anayopita, ma indana shay'an illa ma'un, ndani ya nyumba ya Mtume hakuna chochote zaidi ya maji ya kunywa. Nyumba zote za Mtume hakuna kitu zaidi ya maji. Mpo watu hapa mmeswali, hamufikirii kula, hamufikirii kuvaa, hamfikirii kuendesha gari gani, hamfikirii kulala nyumba gani, hamfikirii nyinyi maisha yenu yakoje. Yani swala la kula wewe haufikirii. Mpo mna balance, mna budget ya mwaka mzima umeshaipiga. Utavaa nini, watoto wako watakula nini, na we mwenyewe utakula nini, utaendesha gari gani, utalala nyumba gani. Bajeti hiyo mnayo blaza. Wewe basi umemshinda Mtume Muhammad. Kwa nini? Mtume alikuwa chakula cha usiku akijui, wewe unakula cha mwaka mzima chakula unacho ndani. Fanya dini basi, fanya dini, fanya dini. Tazama sura yako hiyo. Ukitoka hapa nenda nyumbani kachukue picha uliyopiga mwaka 2000 tu, alafu iweke ukutani ile picha. Alafu chukua kioo, ukijitazama unakiona, kiweke ukutani kile kioo. Tazama sura yako ya 2000 na 2024 zinasema zinafanana. Kwa nini zifanane na wewe mtu mmoja? Maisha tunakwenda kaburini. Umekuja duniani huna chochote. Ulipofika duniani ukatafuta chochote. Kwa maana umekuja duniani huna kitu, lakini ulipofika duniani ukatafuta kitu, na utakwenda kaburini huna kitu, lakini siku ya kiyama Mungu atakuuliza vitu. Magari uliyokuwa nayo umeyapataje, na kwenye dini yamefanya nini? Nyumba ulizokuwa nazo umezipataje, na kwenye dini zimefanya nini? Pesa uliyokuwa nayo umeipataje, na kwenye dini imefanya nini? Mungu atakuuliza. Leo nataka tufanye harambee hapa kubwa. Kuna jambo zito sana nitalisema, lakini sipendi kuona watu wameondoka. Sote tubaki, tutaomba dua, tutatafuta angalau shilingi milioni 1. Anayesema Sheikh Shafi uniambii kitu wala sina mpango, mimi nitampa ruhusa aende, ila tutafanya dua. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Wa ashabil kiram amiril mu'minin Sayyidina Abu Bakar bin Siddiq wa amiril mu'minin Sayyidina Umar bin Khattab wa amiril mu'minin Sayyidina Uthman bin Affan wa asadullahi amiril mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min adhabil qabr wa min ahwali yawmil qiyamah. Allahumma ansur ikhwanina fi Palestine. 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 Ya Rabbi, wanusuru Waislamu walioko Palestine. Rabbi, tazama maajabu yanayofanywa na wale wa Israeli, wanapiga mabomu hata katika kambi za watoto wadogo. Ya Rabbi, moto uliowasha kule Marekani ungeendelea tu ya Rabbal Alamin. Waonyeshe kwamba wewe ndio uliumba mbingu na ardhi na unaweza kufanya chochote. Mungu anusuru ndugu zetu wa Palestina. Ya Rabbi, wanusuru ndugu zetu wa Palestina. Ya Rabbi, wanusuru ndugu zetu wa Palestina. Wa aqimi salat.